Leo na jana huzuni linaniuma moyoni, kule mahospitali yale yanotokezea. Sitonyamaza mjue liwalo jamana liwe, ukweli ni uonge ili lipate pungua. Ni tatizo la wazazi kwa wale wauguzi wanaongoja kivyazi kuzaa na kusudia. Ninachokimaanisha kwa wale wanaozalisha, kiukweli kinatisha na ukweli ni kibaya. Na wasemea kikweli kina mama ni thakili, wanokwenda sipitali na yanowatokezea. Wanokwenda jifungua akina mama elewa, wanaowahudumia kikweli siyo sawia. Wakenda tapokelewa na wakike manesia, ila tomhudumia ni rijali naongea. Hapo ataambiwa na dokta mwanaume, kwanza mimi nikupime nianze kuhudumia. Nguo zako hebu toa nianze kukupima, na matibabu kutoa kama nilivyosemea. Pia miguu chanua ni kuangalia njia, pia nipate kujua kama taweza kuzaa. Taguswa kila sehemu na kijana wa makamu, eti ndo yake elimu ndivyo alivyosomea. Eti kuna haki ipi? Ni taaluma ya wapi? Kwangu mimi sina hapi hilo likiendelea. Mgonjwa wangu wa kike anayaona makeke, wa kiume doktoli anayemzalishia. Jaribio lilo pekee pale amshikeshike, naende kwa mke bweke aende kumshikia. Kwa Mungu alipendezi linamuzi Mwenyezi, kiukweli ni mauzi jinsi linavyotokea. Mke na mke mwenzake si vyengine litendeke, wanawake muamke hili kutoendelea. Ninawasihi musome kujinguliwa ikome, wanawake ni kwa shime fani kwenda isomea. Ili ifike wakati iwekwe na mikakati, na uzio uwe kati kuzigawa jinsia. Wanawake wawe mbali wasiwe na orijali, na zitengwe pande mbili wake na waume pia. Ila hawa kina mama wana kauli husema, Kwao mpango mzima wanaume wachagua.